Naam, karibu mtazamaji wa Global TV na hii ni exclusive interview na mbunge mteule wa jimbo la Kinondoni, Mheshimiwa Maulid Mtulia kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye anatarajiwa kuapishwa rasmi na kuwa mbunge kamili kupitia Job Ndugai ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2018. Karibu sana Maulid Mtulia.
Asante sana, asante sana.
Pia hongera.
Asante, hongera na wewe.
Asante. Nini tofauti ya Maulid Mtulia wa CUF na Ukawa na Maulid Mtulia wa CCM kwa sasa?
Tofauti ni Maulidi ni Maulidi, lakini tofauti ni vyama ambavyo nimepitia. Chama cha CUF, chama cha Ukawa kina tofauti kubwa na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndicho chama kilichopewa dhamana ya kuongoza dola ya Tanzania, ndicho chama kilichopewa dhamana ya kukusanya kodi za Watanzania wote, ndicho chama kilichopewa dhamana ya kupanga mipango ya maendeleo, na ndicho chama kilichopewa dhamana ya kusimamia mipango ya maendeleo. Jambo hili halipo CUF, halipo Ukawa. Ukawa ni vyama vya upinzani ambavyo kazi yake ni kuikosoa na kuishauri serikali katika maeneo ambayo wanadhani serikali ikifanya Watanzania watapata manufaa na maendeleo zaidi. Lakini huku ni chama ambacho kimepewa jukumu la kuleta hayo maendeleo.
Kwenye interviews tofauti umesikika ukisema kwamba jimbo la Kinondoni ni jimbo ambalo lina wana CCM ama wana Chama cha Mapinduzi wengi sana kuliko Ukawa, kuliko Chadema, kuliko CUF ama upinzani kwa ujumla. Ulipataje ubunge sasa? Ulishindaje mwaka 2015 kupitia CUF kipindi kile?
Ni kweli Chama cha Mapinduzi sio kwa jimbo la Kinondoni tu, karibu majimbo mengi kama sio yote, ndicho chama chenye mtaji mkubwa wa wanachama. Kwa culture yake, kwa utamaduni wake. Utamaduni wa Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kimekwenda mpaka chini kabisa. Chama cha Mapinduzi kinakwenda mpaka kwenye mjumbe wa nyumba kumi. Chama cha Mapinduzi kinakwenda kwa mwanachama wa kawaida. Kwa hiyo kwa uhakika ndicho chama chenye wanachama wengi. Kwetu sisi hapa Kinondoni tunakadiria kwamba tuna wanachama zaidi ya 32,000, wakati chama cha wananchi CUF ndio chama kinachofuata kwa kuwa na utaratibu wa kuwa na wanachama wengi ambacho kina waratibu wa nyumba 40, lakini chama cha Chadema hakina utaratibu wa kuwa na viongozi wa chini kabisa kule, badala yake kina uongozi mpaka kwenye kata. Sasa kwa msingi huo Chama cha Mapinduzi kina wanachama wengi kwa maana ya wanachama. Lakini ukichukulia hata kwa wapenzi, Chama cha Mapinduzi bado kina wapenzi wengi kwa sababu ni chama dola, chama kina umri mrefu kuliko vyama vyote hivi vya upinzani, chama ambacho kina mizizi, kinaendesha serikali. Kwa hiyo sio jambo la ajabu. Lakini ukiuliza nilishindaje mwaka 2015, nilishinda kwa sababu ni mwaka ambao ulikuwa wanasema mwaka wa mabadiliko. Kwa hiyo Watanzania waliamua kufanya mabadiliko, na kama unavyojua mpambano wa urais ndio mwaka ambao uchaguzi ulileta mpambano mkali zaidi kuliko chaguzi zote tangu tumeingia katika mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo na mimi pamoja na kwamba nimetoka Kinondoni, nimeishi Kinondoni, nina ndugu wengi, ninapendwa, nina nini, lakini ule upepo nao ulisaidia kwamba ulikuwa ni mwaka wa mabadiliko, wananchi walitaka kufanya mabadiliko, na katika mabadiliko hayo hawakufanikiwa kupata urais, lakini kwa Kinondoni walifanikiwa kupata mbunge.
Na baada ya kushinda kwa mwaka 2015, takriban miaka miwili umekuwa mbunge wa jimbo hili la Kinondoni kabla ya kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo miaka miwili ni mambo gani ambayo uliyafanya na mambo gani mawili tu ambayo unaweza ukanitajia ulitamani kufanya kama chachu ya mabadiliko ya maendeleo katika jimbo hili lakini ikashindikana?
Unajua, unapokuwa mbunge kwanza unakuwa ni mwakilishi wa wananchi katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile ni mwakilishi wa wananchi katika manispaa yako husika. Kwa hiyo jambo la msingi la kwanza nilijitahidi sana kuhudhuria vikao vya bunge, lakini pia kuhudhuria vikao vya baraza la madiwani la manispaa ya Kinondoni, kwa sababu kwenye bunge tunapanga bajeti ya nchi, lakini kwenye manispaa ndipo tunapanga bajeti ya manispaa yetu ya Kinondoni. Na mambo mengi ambayo ya kimaendeleo kwa wana Kinondoni yanapitia katika baraza la madiwani la manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo huko nilishiriki na huko nilishawishi vitu vingi, na katika kitu cha msingi ambacho nakikumbuka na kishawishi, wakati mimi naingia hatukuwa na bajeti ya kusafisha mito yetu ya iliyozunguka jimbo langu la Kinondoni na mito iliyokuwa katika wilaya yetu ya Kinondoni. Lakini kwa sababu ya mimi ni mtu ambaye nilikuwa najali sana masuala ya kutatua tatizo la mafuriko, na nilikuwa natumia pesa zangu za mfukoni na nilikuwa natumia pesa za mfuko wa jimbo. Kwa hiyo nikasisitiza sana kwamba manispaa ya Kinondoni lazima itenge pesa kwa ajili ya usafishaji mito, kwa sababu suala la mito linaleta athari kubwa kwa wananchi wetu wa Kinondoni. Lakini sambamba na hilo nilisisitiza kwamba tuna tatizo la upungufu wa vyoo. Nilisisitiza kwamba sisi wana Kinondoni tunakusanya pesa kwa mwaka zaidi ya bilioni, wakati mwingine 40 na zaidi. Kwa hiyo tukasema kwa pato haya la ndani la zaidi ya bilioni 40 hatuwezi kuona tatizo la matundu ya vyoo katika shule zetu za msingi na sekondari. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunalitatua tatizo la matundu ya vyoo. Kama serikali iliweza kutatua tatizo la madawati, kama serikali iliweza kutatua tatizo la madawati, basi na sisi manispaa ya Kinondoni tutatue tatizo la vyoo. Na kwa kweli tuliweka bajeti ya kutosha kwa ajili ya kutatua matatizo ya matundu ya vyoo, kupambana kuhakikisha wananchi wangu wanapata haki zao na hawadhulumiwi na hawapati matatizo. Na hili natolea mfano sana swala la bomoa bomoa. Swala la bomoa bomoa lilikuwa linaendeshwa na serikali, kwa maana serikali kuu pamoja na serikali ya manispaa ya Kinondoni. Lakini kwa kuwa niliamini kwamba wananchi wale hawakuondolewa kwa kufuata sheria na utaratibu, tukafungua kesi mahakamani na tukapata zuio, hatimaye bomoa bomoa imesimama. Na hivi sasa tuko kwenye mchakato mkubwa kabisa kuzungumza na serikali namna gani wale watu waliovunjiwa wanaweza wakapata fidia, namna gani watu waliovunjiwa wanaweza wakapata viwanja mbadala kwa ajili ya kuendelea na maisha yao vizuri. Lakini sasa kwa kitu gani ambacho nilidhani nimeshindwa kutekeleza kwa sababu niko upinzani, mimi nilikuwa na mpango kuleta Kinondoni ya kisasa. Kinondoni ya kisasa kwa maana mimi nakubaliana kwamba wakazi wa jimbo langu zaidi ya 60% wanakaa sehemu za mazingira ambayo sio mazuri, mazingira ambayo sio makazi bora. Na kwa sababu Kinondoni iko karibu na mjini, niliamini kwamba tukiamua kuvunja nyumba zetu hizi chakavu na viwanja vile tukavitoa, tukashirikiana na makampuni na mashirika ya umma yanayoshiriki kwa ujenzi wa majumba, tukajenga mji wa kisasa, tukajenga maghorofa. Mfano, ukichukua nyumba 10 zikavunjwa, eneo lile likatengenezwa ghorofa moja, inaweza ikatokea nyumba za kukaa zaidi ya watu 100, 200 mpaka 500. Tukivunja tukajenga vizuri, tunaweza kuokoa hata wale wanaoishi maeneo sio salama, wakaja kupata majumba, wakapata apartment katika haya maeneo salama, kwa sababu maeneo haya yanaweza kujenga ghorofa 20, ghorofa 30, ghorofa 40. Na tukifanya hivyo, kila mmoja akapata apartment na nyumba zingine zitakazobaki, ile shirika la nyumba iliyojenga watazipangisha au wataziuza kurejesha pesa zao. Na tuliamini hilo litawezekana kwa sababu Kinondoni iko karibu, ni kilomita 5 kwenda katikati ya mji. Sasa kwa mfanyakazi, kwa mtu ambaye anataka kupanga nyumba, ni rahisi sana kupata kupanga nyumba katika haya maeneo ya Kinondoni, maeneo ya jimbo langu, kuliko kwenda kupanga Mbezi, kuliko kwenda kupanga Kimara, kuliko kwenda kupanga Mabwepande au kupanga Kigamboni. Kwa hiyo tuliamini eneo tulilokuwa nao ni eneo ambalo linajiuza. Japokuwa tuna mabonde, tuna hivi, lakini tukiamua kutengeneza utaratibu mzuri, maeneo haya machache yaliyokaa vizuri, tunaweza tukajenga majumba tukapata sehemu za kukaa. Sasa hili lilikuwa linahitaji fedha nyingi. Hili lilikuwa linahitaji utashi wa kisiasa. Hili linahitaji dhamana ya serikali, kwamba lazima serikali itoe kibali. Kama utajenga kwa kutumia shirika la nyumba, lazima serikali iridhie. Ukijenga kwa kutumia NCCF, lazima serikali iridhie. Ukijenga kwa kutumia PSPF, lazima serikali iridhie. Ukijenga kwa kutumia makampuni ya nje, lazima serikali yako iridhie na itoe vibali. Kwa kuwa mimi nilikuwa mbunge wa upinzani, maana yake nini? Maana yake serikali haiwezi ikanipa upendeleo wakati ilhali wana wabunge wao wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wao wanakaa mazingira yanafanana na ya kwangu. Kibinadamu, hata kama una begi moja alafu una mwanao ana begi na mtoto wa jirani ana begi, utafikiria kumpa mwanao hata kama mtoto wa jirani ndio wa kwanza kukuomba. Kwa hiyo niliona ugumu ule Na kwa hili nikaamini kwamba mimi siwezi kuwa kikwazo cha maendeleo ya watu wangu wa Kinondoni. Watu wa Kinondoni ni jimbo linaonekana jimbo kubwa nini, lakini wakazi wake wengi ni maskini sana. Wanahitaji msaada wa kuletewa maendeleo. Na mbunge ili uweze kuleta maendeleo, kuna maendeleo mengine unaweza ukayapata tu kwa kusimamia kama haki yako. Kuna mengine unataka upate kama favor, upate kama huruma wa kiongozi. Sasa yale maendeleo ambayo unataka kuyapata kama favor, maana yake haya lazima uwe na mahusiano mazuri sana na watu waliokuwa na mamlaka. Lazima uwe na mahusiano mazuri, lazima iwepo tunasema political will, utashi wa kisiasa. Hili ndio lilinisukuma nikaona sasa ni bora nijiunge na Chama cha Mapinduzi kwa maslahi ya watu wangu wa Kinondoni, ili haya hizi ndoto zangu ninazotaka kuzitekeleza zitimie. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana ambalo naamini kwa kurudi kwangu itasaidia. Lakini sambamba na hilo, mambo mengine ya maendeleo, mambo mengine ya ajira. Tunataka kutengeneza ajira kwa vijana, tunataka kutengeneza ajira kwa kina mama, ajira kwa kina baba. Na Tanzania ya viwanda ya Mheshimiwa Rais umeisikia. Na mimi niliamini nikiwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi nitapata fursa ya ukaribu wa Mheshimiwa Rais ili na mimi niende nikawaombee sehemu yao watu wa Kinondoni. Kwa hiyo niliamini nikiwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi nitakuwa na uwezo wa kwenda kuzungumza na viongozi wangu wa serikali, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa maana ya makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa maana ya waziri mkuu na baadhi ya mawaziri. Nitatengeneza urafiki kwa maslahi ya watu wa Kinondoni.
Na unavyosema kwamba uliamini ukiingia Chama cha Mapinduzi CCM utakuwa karibu na rais, makamu wa rais, tuseme na viongozi wote wa chama hicho. Kwani ukiwa upinzani huwezi ukawa karibu nao? Manake hii inatupa taswira gani kwamba ukiwa upinzani na ukiwa Chama cha Mapinduzi hamwezi mkaelewana? Maana wote mnapokutana kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa wabunge wote, haimaanishi Ukawa au chama tawala, pale wote mmekutana katika kujenga. Sasa kwa hiyo statement kidogo sijakuelewa hapo mheshimiwa.
Unachokisema wewe ndivyo watu wengi walitamani, lakini ninachozungumza mimi ndio ukweli ulivyo ambao unapatikana kwenye utendaji. Nyie mko nje, lakini sisi tulikuwa bungeni. Ilifika mahala mbunge unakatazwa hata kwenda kula futari ya spika. Mimi mwenyewe binafsi nimeshawahi kujadiliwa kwenye kikao cha Ukawa kwa nini nimekwenda kula futari ya spika mwezi wa Ramadhani, futari, na nikaitwa msaliti kwa sababu sikususia futari ya spika wa bunge kanda futari. Lakini kuna kipindi tuliambizana kwamba wabunge wa Ukawa tujitoe kwenye magrupu yote ambayo tuko na wabunge wa CCM na tusiwasalimie, tusisalimiane nao. Sijui kama wananchi mtakuwa mkujua, lakini hayo yalifanyika. Japokuwa mimi sikuona mantiki na niliongea kwenye kikao nikapinga mimi kwamba hili jambo nilifanya sio sahihi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kusema kweli, ile ambao naamini ni kweli nipinga. Kwa hiyo na mimi bahati njema mimi sikujitoa kwa sababu nililipinga, na sikuwahi kujitoa kwenye magrupu na sikuwahi kukosa kumsalimia mtu. Lakini haya ni mambo ambayo yapo. Lakini lingine kwamba ujue wabunge wa upinzani wana vikao vyao, party caucus inaita, vikao vya vyama. Kwa hiyo Chadema wanakaa kwao, CUF wanakaa kwao, alafu baadaye Chadema na CUF wanakaa pamoja kama Ukawa, lakini wabunge wa CCM wanakaa kwao. Sasa kipindi kile wanapokaa kwao, kila mtu anajadili mambo yao. Huo umoja unaoona, umoja kwa maeneo maalum, sio umoja kwa maana ya umoja kwamba ikifika mnaingia bungeni, wabunge wa CCM wanakuja kwa lengo la kulinda serikali na mipango iliyopangwa na serikali, kwa maana wanakosoa, lakini ukosoaji kwa lengo la kujenga mpango. Wabunge wa upinzani wanakuja kwa lengo la kupinga bajeti ya serikali, mpango wa serikali, na kilele chao cha mafanikio kama mpango utafeli, kwa sababu mpango ukifeli maana yake linaundwa baraza la mawaziri upya. Umeona bwana? Waziri mkuu anateuliwa mpya, mpango ukifeli. Kwa hiyo kwa wapinzani miaka yote tunabishana pale, lengo lilikuwa itokee siku moja bajeti ya serikali ifanyaje? Ifeli. Na kwa upande wa wanachama wa bunge wa Chama cha Mapinduzi, kilele cha mafanikio bajeti kupitishwa, kwamba bajeti ikishapitishwa mna shake hand, mnafurahi kwamba bajeti yenu imepita, kwamba ile bajeti ndio inaenda kutekeleza mpango. Kwa hiyo haya ni makundi mawili tofauti yenye urafiki wa mashaka, malengo yao hayapatani. Kwa hiyo hata huu umoja mnaosema nyie ni umoja wa kibinadamu, sio umoja wa kiutendaji.
Kwa hiyo namaanisha kwamba kwa kipindi chote hicho tangu pale ambapo ulionyesha kwamba wewe swala la ubaguzi ukubaliani nalo na mpaka ukawa ukaenda kwa Job Ndugai alivyoandaa futari, ulienda kama Muislamu mwenzake, ukajiunga kama Mtanzania mwenzake, ukajoin na wale wengine. Baada ya kuitwa msaliti, huwa na raha tena au kuaminika? Pengine ulikuwa unatengwa pia kwenye vikao vyao, kwa sababu tayari nakumbuka kipindi hicho ilitia gumzo kwenye mitandao yote, hivi futari ikaleta shida. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hukuaminika tena.
Kwa sababu usaliti ni terminology ya kivita. Ni kwamba watu mnakwenda vitani alafu mwenzenu ama anatoa siri zenu za vita au anageuka anawashambulieni nyie. Umeona bwana, huyu ndo anaitwa nani? Msaliti. Sasa uwezi ukachukua usaliti ukaufananisha na kula futari, maana yake ni kutumia maneno vibaya au kutokujua uzito wa jambo. Kwa sababu unapomwita mtu msaliti, lazima upime alifanya nini, kwa sababu kula futari na usaliti vitu vili tofauti. Na hili ninavyokuambia wewe ndivyo niliweza kusema kwenye kikao kwamba labda mimi naelewa vibaya. Inakuwaje mtu kula futari akaitwa msaliti?
Na tukiachana na hiyo sasa, tuone pale wakati uko kwenye harakati za kuhama kwenye upinzani kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, ilikuwaje wakati unaanza? Ulimfuata nani akakushauri, na ulianza kuzungumza na nani wa CCM akakuunganisha moja kwa moja? Na kwa sababu kwenye kampeni zako ulikuwa unasema ulikuwa una namba ya rais, sasa hivi unayo. Nani alikuunganisha naye? Ilikuwaje? Uliandika barua? Yaani ilikuwaje? Hapo nataka utueleze kidogo.
Nilichokifanya mimi nilijiuzulu. Kujiuzulu nao kuhitaji mchakato. Kujiuzulu uombi fomu. Ukiniuliza ulijiungaje Chama cha Mapinduzi, nitakwambia niliomba nikajiunga katika tawi langu la Maua A. Lakini kujiuzulu hakuna mchakato. Kujiuzulu ni tamko tu. Na bahati nzuri mimi nilijiuzulu mimi mwenyewe. Sikushawishiwa. Mimi mwenyewe baada ya kuona chama kinavyokwenda, kwanza vyama vinavyokwenda, na baada ya kuona utendaji wa Mheshimiwa Rais ulivyo, nimesema kwamba mimi nimeridhika na utendaji wa rais.
Sasa umesema kwamba kujiuzuru hakuhitaji mchakato, uliamua kujiuzuru mwenyewe. Sasa means kwamba ulivyokuwa huku manake hukuwa karibu na hao watu wote. Sasa connection ipi ilitokea pale mpaka ukakubalika kwamba kweli mimi Mtulia nimeamua kuunga mkono huku? Yaani kuna connection gani ilipita hapo mpaka uka
Usikitafute kitu kisichokuwepo. Unajua unakitafuta kisichokuwepo. Kabla sijahamia CCM, chama changu hakina tuhuma na mimi mahala popote kwamba nimewahi kuchukua chochote nikapeleka CCM, na CCM hajawahi kunitumia kwa namna yoyote, wala hawajawahi kuwa na mawasiliano na mimi kwa namna yoyote. Na bahati nzuri wakati nalifanya hili nililifanya najua mimi mwenyewe. Kwa hiyo habari haikuvuja, haikufanya chochote, kwa sababu ni habari nilikuwa naijua mimi mwenyewe.
Na mheshimiwa, tukiachana na hilo, tukirudi kwenye upande wa mazingira hapa kwenye hili jimbo la Kinondoni, kuna eneo la Msisili A, kulikuwa kuna shimo ambalo lilikuwa limetengwa kwa ajili ya kuhifadhia maji ya mvua, lakini shimo hilo sasa lina takataka nyingi sana, limekuwa dampo kiasi kwamba imekuwa na mlima mkubwa, yaani umekuwa mrefu kuliko hata nyumba za wakazi wa eneo hilo. Je, hilo eneo na linaona linasababisha mpaka baadhi ya magonjwa ya mlipuko, na una mpango gani juu ya kuhakikisha unasawazisha pale?
Msisili kuna mabwawa mawili, kuna Msisili A na Msisili B, na yote nayajua na yote nakwenda. Na kilichotokea ni mambo mawili. Jambo la kwanza, wananchi walijenga nyumba karibu na bwawa. Maji yakija bwawani na wao yanawakuta. Wakaona wengine nao wanataka kujenga, wakaamua tie taka ili wakaushe maji. Pakisha kauka wanajenga nyumba juu ya bwawa. Zile takataka inakuwa kama ndo wanafanya kama kifusi. Kwa hiyo madhara haya ni madhara ambayo yametokana na wakazi wetu waliokuwa karibu na bwawa. Sasa badala yake nini? Badala yake maji yalikuwa yanakaa pale mpaka mvua itakavyokata, yanazama chini taratibu. Sasa maji yakija pale hamna pa kukaa. Badala yake sasa maji yanasambaa, yanaingia kwenye nyumba za watu, yanatengeneza mafuriko. Lakini sasa mpango wa muda mfupi ambao tulikuwa tunafanya, tumeongea na wenyeviti wa serikali za mtaa kwamba wazuie watu wasijenge, wawazuie watu wasitupe taka. Lakini la pili, tunakwenda kunyonya kila inapotokea mafuriko, tunapeleka pampu, tunagharamia mafuta, tunanyonya maji, tunayatoa. Lakini tatu, njia ya uhakika, Kuna mradi wa kutengeneza mifereji kwamba kwanza maji yanayopeleka pale bwawani tuyakinge huku nje, tuyaingize kwenye mfereji mkubwa kwa ajili ya kwenda baharini, ili pale bwawani maji yasiende. Lakini pili, na pale bwawani pale tupasafishe, ili lile bwawa liwepo kwa ajili ya kuhifadhi maji machache, lakini maji mengi tuyatengenezee mtaro mkubwa kwa ajili ya kupeleka baharini. Na hili tunashirikiana na diwani wa pale Mheshimiwa Songolo Mnyonge. Ni jambo ambalo lipo na tayari wafadhili wamepatikana kwa mradi huu wa kufanya. Lakini bwawa hili tunalitambua, na kila mwaka, mfano sasa hivi mvua zikinyesha tu tatizo litatokea. Kwa hiyo tunajiandaa kwa mpango wa muda mfupi ni kuhakikisha tunaweka mafuta pale na pampu za kunyonya maji haraka haraka, lakini mpango wa muda mrefu ni kujenga mifereji mikubwa kwa ajili ya kuwasafirisha yale maji, kuzuia maji yasiende kule bwawani yaende sehemu nyingine.
Na mwisho, kwa kuhitimisha tena kwa kiufupi kabisa, unawaahidi nini wakazi wa jimbo hili la Kinondoni kwa hii miaka michache iliyobaki, kwa maendeleo ambayo umepanga kuyafanya, kwa sababu saizi uko sasa kwenye kile chama ambacho umesema itakuwa ni rahisi sana wewe kuleta maendeleo kwenye jimbo hili?
Na waahidi maendeleo kwa kweli. Maendeleo, mambo ambayo tunaanza nayo, tunaanza na soko letu la Magomeni, tayari pesa imeshatengwa bilioni 3.5, lakini tutapushi tutengeneze soko letu la Tandale, tutapushi tutengeneze soko letu la Mapinduzi, lakini tutapushi kuhakikisha mifereji yetu, mto Mwangosi, mto Kibangu, mto Msimbazi, lakini vile vile tunakwenda kuhakikisha tunajenga barabara, barabara zetu ambazo zimevunjika vunjika. Tunajenga barabara pale ya Manjunju, tutajenga barabara ya Kachube, tutajenga barabara ya kwa Kopa hapa nani kwa Kopa studio nani Biafra. Kwa hiyo kuna barabara takribani zenye urefu wa kilomita 25 tutajenga kiwango cha lami, na tutajenga barabara za kilomita kama 10 hivi mpaka 12 kwa kiwango cha kokoto. Kwa hiyo tutajenga. Kwa hiyo tutajenga mifereji, tutajenga barabara, tutajenga masoko, lakini tutahakikisha wananchi wote ambao walikuwa wanatumia leseni za makazi wanapata hati, lakini tutahakikisha vijana na wanawake wanapata mitaji kwa kutumia lile fungu lao la 10% katika mapato ya ndani, kwa maana kata zetu zote tutahakikisha. Lakini tutahakikisha tunawasaidia vijana wasanii, kwa maana wasanii wa maigizo, wasanii wa music na wanamichezo. Wao wana issue yao kubwa tunaenda kuisimamia ya hati miliki, sheria ya hati miliki tuhakikishe kwamba tunaipushi na kwenda bungeni.
Na mtazamaji wa Global TV, hiyo ilikuwa ni exclusive interview na mbunge mteule wa jimbo la Kinondoni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Maulid Mtulia. Amejaribu kufunguka sababu ambazo zilimfanya akatoka, vitu gani ambavyo vilikuwa vikwazo wakati alipokuwa upinzani, na sasa hivi anaona ni mteremko kwa maana amehamia Chama cha Mapinduzi CCM, hivyo itamrahisishia yeye kufanya maendeleo kwa jimbo hili. Na kumbuka kuendelea kutupata vilivyo na usipitwe na breaking news, makala, vipindi vizuri, Global Habari, bila kusahau hadithi nzuri zinazotungwa na mtunzi mahiri Untouchable Eric Shigongo. Unafanyaje? Unachukua simu yako kisha unaingia kwenye program ya App Store na Play Store, kisha una download application ya Global Publishers ambayo itakuwezesha wewe kupata vitu vyote hivi. Lakini kwa wewe mwenye simu ya iOS pamoja na simu ya Android itakuwa ni rahisi sana. Kumbuka YouTube tunatumia Global TV Online, Facebook, Instagram tunatumia Global Publishers, na upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Mimi ni Catherine Kahabi nikiwa na Nyange, bila kumsahau Sunday. Thank you.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, Kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.